E bwana, habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni siku nyingine tena na wakati mwingine tumekutana kuzungumzia stori nyingi ambazo kwa sasa hivi zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa sasa hivi tunachokizungumzia sana au kitu ambacho kinazungumziwa mno kwenye mitandao ya kijamii ni wimbo mpya kutoka Wasafi chini ya uongozi wa Diamond, ngoma ambayo inaitwa Quarantine, au sio? Ni ngoma ambayo hadi sasa hivi inaendelea kufanya vizuri sana, na kama ulikuwa ujui, basi nikusanue kwamba hii ngoma ipo namba 1 on trending na ina views milioni 1.1 ya ndani ya siku moja.
Ya kabisa kabisa. Milioni 1. Ya.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ngoma inatembea kiasi gani. Vile vile nikusanue tu kwamba hii ngoma imeweza kuingia trending katika mataifa mbalimbali ya watu huko nje ya dunia au duniani huko, au sio?
Sana sana. Ya duniani kule.
Sasa kikubwa ambacho sisi tunataka tuzungumzie kwa sasa hivi ni mapenzi ya mwanadada Zarina Hassan za Boss Lady. Unajua mwanadada huyu kitu ambacho leo kaweza kukifanya, kila mmoja amebaki ameshangaa na kila mmoja labda ndoo inaweza kanukia muda wote, au sio?
Kimethibitisha ya kwamba ya kabisa kabisa, ya sure.
E bwana, mimi nikusanue tu kwamba kipindi ngoma inatoka, kipindi tu nimetoka pap, ilikuwa saa 2 saa 2 saa 3 hivi na madakika inaelekea saa 3.
Ya saa 2 na madakika hivi sasa ya.
So kipindi tu ile ngoma imetoka, baada kama ya dakika 30 hivi Tiffah akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaonesha ile ngoma anaicheza.
Ya.
Tiffah ni mtoto mdogo sana ambaye kwa namna moja au nyingine tu hawezi kuona kwamba eti baba no, ni mama ameiona akamwambia mtoto, babako huyu hapa ametoa ngoma inaitwa hivi na hivi na hivi, cheza cheza tuposti, au sio?
Sio mtu hawezi kwamba baba kaposti ngoma. Ya ngoma. Ya.
Mtoto akacheza akapostiwa. Sasa ilikuwa ni moja kati ya stori ambayo ilizungumziwa sana, ilizungumziwa mno, lakini kitu kikubwa ambacho watu au mashabiki tulikuwa tunasubiria ni Zari kufanya chochote, na mwisho wa siku amefanya chochote kuhusiana na wimbo huu wa Karantini.
Kuhusiana na wimbo wa Karantini. Ya kabisa.
Sasa nikusanue kwamba kwa hiki kitu ambacho Zari kakifanya inaonyesha kabisa kwamba mapenzi au maelewano yamerudi kati yake pamoja na Diamond kwa asilimia kubwa, sio?
Yamesharudi kwa asilimia kubwa sana. Kubwa sana ya kaona, yani kaonyesha upendo wa dhati kabisa, yani kamua kujitoa sasa kwamba isee sasa hivi anamjue sasa.
Yeah.
Ya.
E bwana, Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti kwenye Insta story yake, akaposti hapo kama unavyomuona ni Zarina Hassan Zari Boss Lady. Usije ukasema labda oh tumedanganya. No, ni Zarina Hassan Zari Boss Lady. Akaandika kwamba we are celebrating 1 million views, kwamba tunasherehekea milioni 1 kwa sababu kipindi ngoma anaiposti ndio ilikuwa imefikisha 1 million, au sio?
Ya jana hiyo. Ya jana
Akasema vile vile ikumbukwe kwamba ni namba 37 Canada. Ni namba 37 Canada, Diamond Platnumz. Hiki ni kitu ambacho Zari kaweza kwanza anasema anasherehekea kufikisha 1 million. Toka lini sasa Zari eh?
ndio wanasherehe.
Toka alipoachana lini yani amesherehekea wimbo kufikisha 1 million views eh?
Yani hajawahi kufanya kitu kama hicho wa Diamond. Na nyimbo nyingi ambazo zimetoka kule ukiangalia toka ameachana, ametoa nyimbo Diamond hit song nyingi sana.
Ametoa nyimbo Jeje, Kanyaga, sijui nini, mavitu mengi kweli eh?
Ametoa Jeje, Kanyaga, nyimbo nyingi sana akatoa Diamond, yani ukija kuangalia toka ameachana na Zari nyingi sana.
Nyingi mno.
Lakini hakuwahi kupostiwa hata wimbo hata mmoja isipokuwa tu ule wimbo ambao aliwahi kucomment, ni ule wimbo ambao alikuwemo na yeye, alikuwa ile imefika tamati, ile ambao yuko na Rayvanny Diamond ya Ayena, ya ndo wimbo ambao Zari alicomment na akasema thank you for your, yani alimshukuru kwamba kwa kutoa hiyo wimbo kwa sababu na yeye alikuwa yumo, ulikuwepo siku nyingi ule wimbo, lakini alikuwa ameshaachana.
Ah, ile ayena ile.
Diamond alivyo release Zari ndo alicomment ule wimbo.
Okay.
Yani toka kwenye huo wimbo hakuna nyimbo tena nyingine ameshawahi kucomment.
Sasa mtu mmoja hapa akaja akamwambia hiyo ni Canada, alafu akaweka vimoji fulani vya love kwamba hiyo ngoma sasa hivi na trend Canada namba 37. Zari akasema kwamba yes, he is a king of Africa, alafu akaweka vimoji fulani vya moto na love.
Ya moto
Kwa mara ya kwanza tunaona love bwana kwa ya Zari kwa Diamond.
ya Zari kwa Diamond.
E bwana, ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana kitu kikubwa mno.
Sana sana sana.
Unajua Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye wanamuita ni smart women, au sio?
Ya.
Ni smart woman ambaye kwa namna moja au nyingine anajua kusamehe, anajua huyu ni binadamu mwenzangu na nini, so unajua zile.
Ya kweli kweli.
So naona hapa hata kwenye comment hapa watu wengi wa design kama wameweza kumshukuru, watu wanasema kwamba thank you Zari, wengine Diamond ni king of Africa, mwingine internationally sijui ni nini. Mambo ni mengi kwa kweli, lakini yote na yote Zari ameonesha upendo mkubwa
Upendo kwa baby mama, kwa mume wake baba.
kwa baba watoto wake, au sio?
Ya kabisa.
Bwana, mimi hiki kitu kimenifurahisha sana.
Sana sana hata mimi nimefurahi. Kwa hiyo tunaanza kuona kuna kitu kinakuja ku happen hapo hapo baadaye.
Hata kama kisipo happen, lakini tu mawasiliano kuwa yani mawasiliano ambayo yalikuwa yamepotea kwa muda mrefu kurudi ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana eh?
Ya kuwe, ya yakiwa hivi kwa muda mrefu kurudi na inatia moyo sana ya kabisa.
Kweli. Maana unajua ilikuwa ishafikia hadi hatua hata Diamond hawezi kuongea na watoto wake.
Ni kitu kikubwa mno.
Unaona, yani kama kuna ugomvi fulani mkubwa sana. Umeona?
Kwa hiyo imefikia kabisa hatua yani Diamond wale watoto yani anaongea nao kwa kuibaiba.
Sana. Kwa hiyo Zari ameamua kusamehe bana.
Hata Zari kuwasiliana naye yani ni kazi, eh?
Kwa hiyo Zari ameamua ameshusha pumzi, Kashasamee.
Hapa kashasamea hapa.
Kwa hiyo hadi ameanza kuposti. Anaweza kasingizia kwa sababu ya ngoma ni ya Wasafi, ni ya Wasafi, nimeamua kuposti labda mimi nampenda Rayvanny, lakini hamna. Ukweli ni kwamba hapa yani ukija yani ukisema kwamba labda ametoka kwa sababu hiyo ngoma ni ya Wasafi, ndio maana ameposti.
Wasafi iko chini ya Diamond.
Hapana. Lakini yani hapo tunakuja kuangalia kwenye comment ambayo amekuja aka comment kwamba he is the king of Africa.
of Africa.
Hajasema wale wote ni wafalme wa Afrika wa WCB. Yani yeye Simba.
Ya, Simba.
Unaona?
Amesema mtu mmoja.
Simba mmoja.
He is.
He is the king.
He is.
King of Africa manake ni moto, ni fire.
Na hii ngoma isingefika huko right kama Diamond asingekuwemo ndani.
Isingefika mbali, wangetoa tu wale wenzake labda ile crew yeye afu hayupo, isingefika mbali. Kwa hiyo mle
Yani ngoma inabebwa na jina la Diamond, ndio maana watu wengi hawazungumzii Wasafi kwa ujumla, no, wanamzungumzia Diamond.
Diamond. Diamond. Kwa hiyo hapo kuna jamaa mmoja anaitwa Diamond Tweet ndo akaja alicomment akasema the world is watching quarantine.
Unaona? Yeah.
Ya ukija ya sure.
Quarantine song.
Kwa sababu yani tuseme kwa sasa hivi unajua dunia nzima ipo katika wapo watu wako karantini.
Kweli.
Alafu watu kwa sasa hivi ndio maana kwamba hivi dunia nzima sasa hivi ina watch karantini.
Quarantine song.
Alafu ni topic ambayo Diamond ameandika alafu inawalenga dunia nzima.
Ya dunia nzima yani.
Yani kwa sababu kwa janga la corona hili, yani ngoma itaenda mbali sana sana sana.
Si. E bwana, unakumbuka jana tulikuletea trending ambazo yani ngoma imeingia trending katika nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Tukaona South Africa, tukaona Qatar, tukaona ile Arabic Emirates huko, eh?
South Africa, Qatar, Arabic Emirates huko. Yeah,
Tukaona pia wapi United inaitwa UK au sio?
United States of Kingdom, UK. Yeah.
United Kingdom, tukaona Ufaransa, eh?
Yeah. Ufaransa.
Kule kote imeingia kule na bado trending zipo nyingi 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 nyingi. Cha msingi tu wewe endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. E bwana, unajua huyu Zari bwana, kitu ambacho leo kakifanya watu wengi wamemwona kwamba Zari kumbe huu ndo unaitwa utu uzima. Unajua kuna mtu kukua lakini usiwe mtu mzima.
Yeah. Usiwe mtu mzima.
Kuna tofauti wanasema kati ya growth na maturity, au sio?
Sawa. Yeah, kabisa.
Ya, unaweza tu mtu ukakua mpaka ukazeeka lakini mentally hauko fit.
Ukazeeka afu. So unajua wanasema kwamba hata wazee bana washaga, kuna wazee wapumbavu ambao washazeeka.
Kweli.
Kwa hiyo mtu alikuwa ni mpumbavu toka akiwa kijana mtoto, kwa hiyo mpaka anazeeka na bado ni mpumbavu tu, umeona?
Bado ni mpumbavu kweli.
Kwa hiyo akili zake hazija. Kwa hiyo kuna wazee sio kama kila kakua, lakini ya kiakili bado mdogo sana.
Huyo maana yake tunaita tu kakua, lakini hajakuwa mentally. Kiakili bado, eh?
Yeah.
Kwa hiyo lakini Zari anaonekana kakua kwa sababu sasa hivi anakimbilia miaka 40 sasa.
Yeah, kabisa.
40, mtu mzima huyu. Mtu mzima, watoto watano, watoto wake wako karibu wanaoa.
Anaelekea kwenye uzee. Yeah, ana vijana. Yeah.
Sasa
Maana wa kwanza muda wote anaweza akatangaza ndoa. Yeah, kwa hiyo
kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mwanamke ambaye tayari anatakiwa kujitambua, ndio maana anasamehe nini.
inafikia inabidi tunaliko kwenye posti ya juzi ya Hamisa Mobetto ya kwamba usiendelee kukaa na kinyongo moyoni, umeona, kwa sababu utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah. Kweli.
Kwa nini uendelee kubaki na maumivu hali ya kuwa unaweza ukasamea na ukamove na maisha mengine?
Kweli.
Kwa ndio hivyo bana Zari anachokifanya, na anarudisha upendo kwa mzazi mwenzie Diamond Platnumz.
Da.
Kwa muda wote bana, unaweza kuona Diamond anaenda South kutembelea watoto wake.
Imenifurahisha sana hii kitu bwana. Sio muda wote, alisema corona ikikata tu anapaa kwenda South. Maana sasa hivi ndege zimesharuhusiwa muda wote South Africa, na anatua pale mjengoni pale.
Yeah, zimesharuhusiwa. Yeah. Kabisa.
Akitua pale chochote kinaweza kikatokea.
Yeah.
Hao ni wazazi bwana, wanaweza kapasha kiporo.
Hao ni wazazi. Yeah, kabisa.
Wakipasha kiporo bwana turudi bwana.
Maana mtoto mwingine tena watatu pale wa Chibude. Yule jamaa kama vile ana dawa fulani, yani akikutana na wewe kama hujachoma sindano lazima ukutane nayo.
Oh.
Yani kwamba zinashika moyo kwanza zile ngoma zake. Ni hatari.
Bwana, mambo ni mengi mitandaoni. Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.